Niwaulize wale wamenunua vijana kupigana mawe, shame on them.
Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, siku hii ya leo William Samoei Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku ya pili upande wa Mlima Kenya. Siku hii ya leo hako upande wa Meru County, lakini pia jioni atakuwa Kirinyaga County, na nataka tuangalie kwa undani tena zaidi vile William Samoei Ruto amepokelewa upande wa Meru, mambo vile yamechemka upande wa Meru baada ya William Samoei Ruto kuanza rasmi ziara yake upande wa Meru, ukizingatia kwamba juzi tu William Samoei Ruto na watu wake wamemwimpeach gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, na Kawira Mwangaza akasema kwamba project kubwa ambayo William Ruto ataenda kulaunch ama amekamilisha upande wa Meru ni impeachment yake gavana Kawira Mwangaza. Bila sijaribu muda wako sana, nataka kwanza tuangalie vile watu wamemkaribisha William Samoei Ruto upande wa Meru, na nataka uangalie hii video kwa makini tena zaidi, uangalie hawa watu wa Meru vile wanarespond William Samoei Ruto akiwaongelesha, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Kabla ya mwisho wa mwaka huu. Watu wa hapa tumekubaliana jameni. Huyu John Paul tena ameniambia kuna barabara zingine za town hapa ndogo ndogo. Na wewe John Paul, nimekubaliana na wewe na waziri ya kwamba tutakupatia shilingi milioni 200 ya kukamilisha ile barabara ndogo ndogo ya hapa town. Hii Meru town hapa, ili town hapa iwache kuwa na matope, kwa sababu town ya Maua ninaelekea kuendelea kuwa city. Ni hivyo ama sivyo, ndugu zangu watu wa hapa Maua? Sawa sawa. Ati? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, wale wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na cartel ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari. Salala. Sasa nafikiri iko declaration ya Maua. Declaration ya Maua ni kusema cartel wote wa kuharibu biashara ya Maua wahame Kenya hii, kwa sababu tunataka biashara ya miraa ifanye kama zile biashara zingine. Nyinyi watu wa hapa Meru ni wakulima wa chai, ni wakulima wa kahawa, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze mambo ya kahawa. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba cartel ambao wamekuwa wakisumbua wafanyibiashara na wakulima wa kahawa, mimi niliwaambia nitawaondoa. Mimi nataka niwatangazie sasa ile bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 50, shilingi 60, mwaka huu bei ya kahawa imefika between 110 shillings na 130 shillings, kwa sababu wale walikuwa wanatusumbua tumewaondoa. Wale walikuwa ndio watu wakulima, ndio brokers, ndio wanunuzi na ndio wale ambao wanafanya pale kwa auction. Tumesema kila mtu akuwe na leseni moja. Hakuna vile mtu mmoja anaweza kuwa na leseni ati kwamba yeye ni mila, pia yeye ni broker, pia yeye ni mnunuzi. Tumesema hiyo mambo yote sasa tumeipangia vizuri, na ndio mumeona bei ya kahawa imebadilika. Na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kwenda mbele, na sasa tumeweka mpango kamili ya kuwapatia miche ya kahawa milioni 20 kila mwaka, ndio mupande kahawa zaidi ili tuweze kupata pesa zaidi, wananchi watajirike na tupate pesa za kigeni, kwa sababu ndio kahawa inatuletea. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane? Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Meru, tumekubaliana sisi wote ni ndugu moja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Maua, hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli?
So mtazamaji, ni kawaida tu vile nilikwambia jana kwamba hawa watu ambao wanajitokeza kwa mikutano ya William Samoei Ruto Ndiyo, mobilization imefanywa sana. Kuna wale ambao tayari wanaingiza pesa, kuna wale ambao tayari wameahidiwa pesa jioni, lakini pia kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza pale, si kwamba wamelipwa pesa ama nini, wamejitokeza tu kumuona William Samoei Ruto. Na ukiangalia watu wengi ambao wanajitokeza kwa misafara ya William Ruto Mlima Kenya, unaona kwamba ni watu ambao wanakunja sura sana, yani ni watu ambao ni kama wako na hasira fulani, na hao ndio watu ambao watampunish William Samoei Ruto kwa ballot mwaka wa 2027. Kuna watu ambao wako tayari kabisa kumpunish William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Gen Z pamoja na hao watu ambao unaona wanajitokeza kwa mikutano na wanakaa tu wanamwangalia William Samoei Ruto akiwaambia, hawapigi makofi, hawashangilii, hawaongei, wako pale tu wanaangalia. Na ukiangalia hii ziara ya Ruto jana na leo, utaona kwamba hata kwa katikati ya watu ambao wanainua mikono wanapiga kelele ni wale watu ambao wamevaa ma uniform, wale watu ambao wamelipwa kufanya hiyo kazi. Lakini wale watu ambao ni wa ground kabisa kabisa, residents, sasa wale watu wa pale mahali ambapo wako wanamwangalia tu kwa sababu ndio ni rais ametokea pale, lakini wanamwangalia tu kwa sababu wanajua kwamba kuna siku ambayo inakuja, wako tayari kuweza kumpunish na kumwaibisha mwaka wa 2027. Na kama vile nimekuambia kwa hiyo video imepita kwamba watu wa Mlima Kenya sio watu wa kuchukulia poa vile William Ruto anawachukua. Na mfano mzuri ni Raila Odinga. Raila Odinga alikuwa anapokelewa na watu wengi maelfu kwa maelfu. In fact nimekuonesha post ya Caleb Amisi ambaye ni moja kati ya watu wa Azimio la Umoja, akisema kwamba Azimio la Umoja walikuwa wanapokelewa vizuri sana Mlima Kenya, kiasi ya kwamba Raila Odinga hakuna mtu angemwambia kwamba hatapata kura milioni 5 Mlima Kenya. Yaani alikuwa na uhakika kwamba mimi nikiwa na Uhuru Kenyatta hapa lazima nitapata kura nyingi sana Mlima Kenya, kuzingatia vile watu wananipokea. Lakini siku ya kupiga kura mambo yakabadilika na haikuwa vile alikuwa anatarajia. So hata mtazamaji wangu William Samoei Ruto anafaa kujisoma kwamba watu wa Mlima Kenya ni watu ambao wanaweza kukuonesha tuko pamoja, wakakula pesa yako, lakini mwisho wa siku wanajua mahali ambapo wanaelekea. Gachagua juzi tu amewaambia mkule pesa kabisa kwa sababu ni pesa yenu, lakini mtumie akili, msibadilishe mawazo yenu. Na Mlima Kenya imeshaamua kitambo kwamba hawatampigia tena kura William Samoei Ruto 2027. Mtu kama Muturi ametolewa kwa sababu ya kuongelea mambo ya abductions. Gachagua ndio huyo ametolewa kwa sababu ambayo haijulikani. Wamemfurusha Ndindi Nyoro kwa sababu ambayo haijulikani, na ahadi ni nyingi, promise ni nyingi ambazo hazitimizwi. So kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikafanya mwaka 2027 watu wa Mlima Kenya wakatae katakata kumpigia kura William Samoei Arap Ruto. So ngojeni tuone vile mambo yatakavyoendelea. Mimi niko hapa kuhakikisha kwamba nimekufahamisha chochote ambacho kitaendelea. Leo ni siku ya pili ziara ya William Ruto Mlima Kenya. Nimekuambia baadaye jioni atakuwa upande wa Kirinyaga, huko ni kaunti yake Governor anaitwa Governor nani? Anne Waiguru. Hiyo ndiyo kaunti yake. So jioni tutakuwa live ama William Ruto na watu wake watakuwa live upande wa Kirinyaga, na mimi hapa nitakuwa nahakikisha kwamba nimekufahamisha chochote ambacho kinaendelea siku hii ya leo, kesho mpaka Friday, siku ambayo William Ruto atatoka Mlima Kenya. Cha msingi hakikisha unaendelea kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.